Hivyo. Kwa hiyo nikanaishi na group kubwa ambao watu naishi nao.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu mwingine nakuleta tena ushamba. Baadaye nikanauza mpaka mumo unga nini, nika mjanja, nikanauza zote zipo bange nini, kila kitu zinauzwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaongeza ongeza pale na zile hela za mwanangu na mama mwanangu na ule boss kona so kweli kuna ngoja niamue tu nishikilie bango dogo nimuongezee atoke.
Mm.
Ndio kapigwa mzamana nikatoka. Nikatoka nje sana. Natoka naona bichi ile da. Yaani kwa simu yetu tuko gerezani mule nje tunapaita bichi yani. Si unajua zile. Yaani nje tunaenda kukula upepo yani. Yaani kwa gerezani.
Ah, yani huko yani ndo kama bichi sasa.
Yaani tunapaita bichi.
Mm.
Yaani mtoto anaelewa akiwa mule na kwa gerezani wenyewe anaelewa.
Mm.
Huku nje wanapaita bichi yani kwenye upepo.
Mm.
Ushaona? Kwa tukatoka. Kwa nikanaishi maisha ya Port Elizabeth sasa. Si unajua. Kwa hiyo dogo nilipofanya tukio na dogo naye kwa mbingu zake na hela, kwa naye akatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipotoka yule ndio ikawa majanga. Kwa hiyo kutoka yule pale ndo akaenda kwa bosi wake, mimi nika natafutwa.
Mm.
Natafuta mzigo upo wapi? Hela zipo wapi? Ushaona? Kwa nikatafutwa sana, nikaona da maisha yangu tena sio mazuri.
Mm.
Nikaforce nikiangalia maisha ya kibongo chochote sina.
Mm.
Vitu vile nishauza. Vilivyobakia ni vitu vidogo vidogo, si pikipiki piki viwili vitatu.
Mm.
Ambavyo tofauti na mali nilizokuwa nazo, sababu nimemuuza nyumba, kaambia nimeuza nyumba zako zote. Sababu nijenga nyumba Kinyerezi.
Mm.
Na nijenga nyumba na Chanika ndani ndani. Hiyo ya Kinyerezi rosheni moja, hiyo ya Chanika ya chini kama wapangaji. Ushaona? Na zote zimeuzwa.
Mm.
Kwa hiyo nika sina nyumba, sina nini, kwa kama maisha ya ndo yale yale ya kitambo. Na kipindi kile wale ndugu ambao walikuwa wamenikataa nilivyorudi maisha ya kibongo wakawa sasa ndo wakawa kipindi kile nilivyoishi kibongo bongo bado sijaenda tena mara pili kukamatwa.
Mm. Yale maisha ya bata yale.
Wakawa wananipiga hadi magoti. Ni mtu ambaye mkubwa ananigia heshima.
Mm.
Mkubwa wangu ni zamani ambao walikuwa wanaona mimi takataka.
Mm.
Wakaona mimi mtu yatima ambao sina malengo yoyote, sina mpango wowote. Sasa nikajifikia tena mambo ya tena bongo. Nipate tena majanga yale yale. Mimi nikasema mimi nakaza.
Mm.
Kama kufa bwa bwa mimi nife huku huku tu. Unajua zi. Kwa hiyo mwanangu ananiambia rudi rudi, mimi nikakaza. Nikamwambia hamna, mimi sirudi.
Mm.
Kweli rafiki yangu kanitafuta sasa, kuna siku wakanivamia ninapoishi. Si unajua sasa nikajua kumbe hawa watu wamedhamiria kweli. Mimi nikaescape.
Mm.
Nikahama sehemu ile. Na Mungu akanisaidia nikaescape, sijaumia, sijafanya nini. Anao ni watu hapo nje tu, mimi nikaescape, nikaruka, mimi si mjanja.
Mm.
Afu wenyewe wa shamba tutakula kaburu, akili hawana za kujiongeza.
Mm.
Kwa mimi nikaescape mimi. Huyo nikampanga mwanangu. Da. Akaambia basi mwanangu, cha msingi hapa hamia Soweto. Huko waweza kufuata. Huko Soweto mimi nitahamia wapi? Sina mtu ninayemjua. Kwa hiyo mke wangu ana magenge yake kule. Kwa kule utaenda baridi. Ah, poa poa mwanangu. Tena mimi nika na hasira tena kipindi kile nilikuwa sipigi mchomoko ndani, nilikuwa nagombana na maskari tu nikukamatwa. Ila nikaona tena baada nilikuwa tena sina tena la kufa, sababu kipindi kile kwenye mchomoko sina kupiga bunduki, nauliwa.
Mm. Mm.
Nika nauza unga hapo nikagombana na maskari tu. Hapo uchawi hela hapo hauwezi ukafa. Ukiangalia na hiyo kesi kwa tena naweza tena nikafa kwa masaa tena au nataka tena nikimbie. Na ndio kwenye magenge ya kihalifu ambayo naweza nikaishi kibampani. Hawezi kunifuata. Unajua sababu sina wanangu.
Mm.
Kwa baadaye akanishoka akanipeleka huko. Sasa kunipeleka kule nika tena sina msaada tena sababu hela sina. Kwa pale nilikuwa nakula pale nafanya starehe kupitia maisha pale ya mshikaji wangu na mkewe. Sababu nilikuwa nasaidia kazi zao za kuuzauza unga nini.
Mm.
Kwa kuwa tunakwenda kule na nataka mimi nijitafutie mwenyewe. Kujitafutia vipi? Tunatoka zetu kule Soweto tunaingia mjini. Kwa hiyo tunachonga plan. Watu wa mjini wanachonga plan kwa sababu na magari tunaingia kufanya kupiga robali zile kubwa za nasikia robali, yani kama watu wanaingia hata benki.
Mm.
Unajua watu wanaingia.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya uhalifu, mwisho wa siku fingerprint hivi nika tunamtumiwa tunatafutwa. Alafu uhalifu tunaofanya kule Soweto masuala ya kudhulumiana dhulumiana nini man, Gombana na mtu kule sababu mimi niko na unyonge, kudhulumiana kwa wale jamani, nikagombana nao, kikimbia.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo tena mimi nikaa mimi most wanted kila upande. Most wanted huku anatafuta anaiba unga wa watu na hela, hela sina.
Mm.
Huku nimegombana na jamaa, nimemuumiza jamaa wao. Huku wazee wanatafuta mimi mtuhumiwa nimeua. Bwana mdogo hapo. Ushaona?
Mm.
Maisha huko. Nikajifikiria, nikaona da, hapa sio kweli. Ngoja nirudi nyumbani.
Mm.
Kweli nikaona hapo ngoja ni force kama mwanangu ni force nirudi nyumbani. Kweli nikarudi nyumbani. Yaani huku nimerudi huku nyumbani kama na milioni 10 hivi. Yaani hizo ndio sina kitu.
Mm.
Yaani ndio kidogo ndo afadhali. Yaani nimerudi huku yaani lakini yaani sikwambia na yaani sana washauri ndugu zangu au vijana wenzangu. Kule hakuna maisha. Yaani kama mtu anaenda kuforce kule labda anaenda kuforce kwa design nyingine, lakini sio kusema anaenda kuforce huko mazingira ya uhalifu. Yaani mwisho wa siku utakipata, afu baadaye kitapotea tu kwa siku moja tu pap. Utashangaa kipo.
Mm.
Afu umetumia nguvu kutafuta siku nyingi. Na umetumia umeenjoy siku nyingi. Afu unashangaa kuja maisha ya kibongo, unalala nyumba haina hata neti.
Mm.
Unalala nyumba haina hata aluminium. Hata feni hamna. Hata kiyoyozi hamna. Lakini kitambo hiko ulifikiri mawazo yako utaenda kufanya nini?
Ndio kufanikiwa.
Utaenda kufanikiwa. Kwa ndugu yangu mkasa ndio kwa kama huo.
Mm.
Kwa hiyo nimerudi kama maisha ya kibongo ndo kama unavyoona, ni sina kitu, sina ile.
Lakini saizi hizo mambo umeacha au?
Nani nimeacha, yani nimetubu kabisa ninavyokuambia.
Lakini nini ile? Skanka.
Zote yani nimetubu.
Yeah.
Na watu waamini.
Sawa. Mm. Kwa hapo unapoishi hapa ni kwako ama? Mm.
Hapa ndo hizo ndo zilizonisaidia kidogo.
Mm.
Nikapata kisehemu kama hivi, umeona sehemu yenyewe hata haijaisha hivi. Kwa hiyo ndo napojistiri hapa.
Mm.
Kwa hiyo imebaki kuwa tu yule baharia alisafiri.
Mm. Lakini imekuwa ni somo kwa vijana wa Tanzania ambao wao akili zao nyingi zimebase katika kuzamia huko nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini kwa malengo hayo ya kwamba anaenda huko lakini kwa njia za ki ambazo sio za halali, alafu wanaenda huko wanafanya uhalifu na vitu vingine vingine. Sasa si mbaya kwenda kutafuta maisha kwa sababu maisha ni popote, lakini sio kwa njia za kihalifu. Tumeona story ya brother hapa kwa yote ambayo ameyapitia makubwa, mazito na yenye hatari zaidi, na mwisho wa siku vyote vile amevipoteza kwa sababu hakutumia njia za halali. So kwa kijana yoyote ambaye yupo na hilo wazo labda ama anafanya hivyo vitendo, kwa sababu wewe tayari umeshaacha sasa mpaka unatupa story, na maana hauko kwenye hayo mambo, na unaelimisha vijana wengi ambao
Shaacha. Yaani sipo kwenye hayo mambo. Yaani naelimisha vijana wengi.
wanatamani labda au wanafikiria kufanya hivyo. Kwa hiyo tuache mara moja hivyo vitu, sio vizuri. Tutafute maisha lakini kwa njia halali ndio kia.
Yaani uhalali ndio kila kitu. Kwa sababu ukifanya kitu kwa sio uhalali ni nyingi kinapotea, yaani kinapotea potea tu.
Mm. Mm. Kwanza unakuwa huna raha kwanza, unaishi kwa mashaka.
Hauna raha.
Kwa hata kama ukiwa na hela
Sababu unafikiria askari, unafikiria maisha yako, bado unamfikiria Mungu.
mm. Mm.
Kwa vitu hivi vitatu vyote wakati mmoja.
Mm.
Kwani hauwezi ukaamua kuta mhalifu sio rahisi kuishi hivi hivi tu kaka kichwa kikavu. Lazima kuna vitu lazima awe anavitumia madi kuviotea, kutoa vile hofu na kutoa vile vitu kuvifikiria.
Mm.
Yaani Mungu, askari, uhai.
Mm. Lakini vyote hivyo pia nikirudi nyuma kidogo katika chanzo ambazo wewe kilikuingiza huko ni familia.
Na familia.
Familia duni na manyanyaso na hivi na hivi, kutokuzingatia katika masuala ya elimu na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku pia walezi ama wazazi pia nao wawatengenezee njia nzuri watoto wao, kwa sababu pia wewe tukirudi nyuma kule ambapo upo mdogo mpaka unaacha shule, ulikosa mwongozo mzuri wa wazazi ama au walezi ambao ulipita nao au wajomba wakawa wanakunyanyasa na hivi na hivi, ukaona bora uishi maisha yako peke yako.
Ehe. Wawatengenezee njia nzuri. Mwongozo na ulezi.
Kwa misingi pia ya wazazi na walezi pia tuwatengenezee watoto wetu misingi mizuri katika kuhakikisha maisha yao ya baadaye yanakuwa sawa.
Walezi. Hasa ile utengano wa wazazi, baba na mama.
Mm.
Yaani mbaya sana ulezi ambaye walelewa na mama, baba yupo Pengine bora mnapokuwa mpo naelewa baba na mama kidogo inakuwa afadhali.
Mm. Mm.
Baba kidogo utamuogopa.
Mm.
Na baba naye kidogo sijua baba ni baba, ataenda kutafuta hata 200 atakipata, atakupeka wewe uende shule.
Mm.
Ukipotea atakukuta, atakuadhibu maisha ya kibongo, atakuweka sawa. Lakini mama ukimkuta tu utamkolomea, hayo matulia.
Mm.
Maisha yenyewe magumu ukiangalia, mimi natafuta mimi mama tulia.
Mm.
Kwa mama atatulia na mama ana mapenzi kwa mtoto.
Mm.
Hawezi akamchoka hata mwanae vipi.
Sawa, sawa.
Ushaona? Kwa hiyo na washauri wanaume wa baba tusiwakimbie watoto, tuwalee.
Mm. Sawa. Tumejifunza vingi na tumepata vingi sana kupitia story hii ya brother hapa, lakini pia kama kawaida yangu anakusii wewe ambaye una story yoyote, basi usiache kunicheki kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo chini ambayo ni 0652 99 26 90. Utanicheki alafu utaniambia uko na story gani, mkasa gani ambao unaweza ukawa funzo ama elimu kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuwajuza watu tofauti tofauti. Sio lazima ziwe story za kichawi au za hivi, story zozote zile ambazo una hizi zinaweza zikamfungua mtu mmoja ama mwingine ubongo wake na tukawa tumemsaidia mtu mwingine pia. Kwa hiyo utanicheki hapo, lakini pia tuko na group la WhatsApp pale. Pia utanicheki kwa hiyo namba kwa WhatsApp, alafu nitaku-add kule. Kuna vingi vya kuzungumza. Kama uko na maswali mengine ya kutaka kuniuliza ama kuuliza kuhusiana na kipindi fulani, iwe hiki ama chochote ambacho kimepita, ama mawazo yoyote kwa ajili ya kusupport program, basi utanicheki huko na tutadiscuss vitu vingi sana kwenye group huko. Wako wadau ambao pia tunaendelea nao na tunashikamana kwa ajili ya kusupport program na kujadiliana vitu tofauti tofauti kupitia hiyo mikasa. Basi tutaweza kuwa pamoja huko. Sina la ziada, mimi ndo yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebby Alawi the Golden Boy.